Ni mwendo wa kilomita zisizopungua 50 kwa gari kutoka zilipo studio za Green FM hadi kijiji cha Lupila wilayani Makete, ambapo idara ya afya halmashauri ya wilaya Makete imekuwa ikitoa elimu na kufanya ukaguzi wa usafi wa mazingira, hasa uwepo wa vyoo bora.
Hako hakitakiwi, tunataka kitasa. Kale kadogo tu kile inaitwa buku sijui je.
Huyo ni afisa afya wa wilaya Makete Omar Hamis akiwa kwenye jukumu lake la ukaguzi wa vyoo bora katika kitongoji cha Idangaja, kijiji cha Lupila wilayani hapa, ambapo zoezi hilo lilionyesha kuzaa matunda, kwani jamii imepokea kwa mwitikio chanya swala la wao kuwa na vyoo bora. Safari yangu ikaelekea nyumbani kwa Henrik Ilomo ambaye ameamua kuanza kuweka marumaru chooni badala ya sebuleni. Je, ni kwa nini ameamua kufanya hivyo?
Nikaboresha ndani na vyoo vya ndani, lakini nikakuta sisi ni Waafrika, jamii nyingi wanatutembelea, wanakuja kututembelea, ni lazima kuwa na choo cha nje. Kwa hiyo nikaanza hatua ya kuboresha choo cha nje. Kama mlivyotembelea, nimejenga choo, nimeweka zinki la kisasa na maji yamo pale chooni, na hata ndoo ile ya kunawia ipo pale, na nimeweka tiles kwa maana ya kwamba iwe rahisi kufanya usafi, kwa sababu afya bila choo sio afya. Kwa hiyo nikaona ni afadhali niipe kipaumbele. Sebuleni kwangu hapa sijaweka tiles, lakini niona nitangulie kuweka chooni kwa ajili ya kuimarisha usafi. Hata watoto wanapofanya usafi pale inakuwa rahisi. Baadaye nikitakapokuwa nimekamilisha sasa chooni, nitahamia sasa kuweka tiles sebuleni. Afya ni kwa ajili ya sisi wenyewe, na hata serikali kututumia wataalamu na wakaguzi na hata kutuweka kwenye sheria ni kwa ajili ya kutusaidia sisi, kwa sababu afya bila choo utapata shida. Kwanza unapunguza miaka yako itapungua, na usipokuwa na usafi utaugua magonjwa mbalimbali, unakatisha na umri wako na miaka yako. Kwa hiyo ni kwa ajili ya sisi wenyewe. Kwa hiyo nahamasisha jamii hata ya Lupila wajitahidi. Ni afadhali uchelewe kidogo kufanya maandalizi ya sebuleni na mahali pengine kuliko sasa chooni. Bila choo kwa kweli afya inakuwa haipo.
Mambo haya yanakwenda sawa kupitia hatua mbalimbali zinazochukuliwa ikiwemo utoaji wa elimu, lakini pia hata kutoza faini wale wote wanaokwenda kinyume na maelekezo ya wataalamu wa afya, kama anavyoeleza mwenyekiti wa kijiji cha Lupila William Sanga.
Kwa kweli mwitikio ni mkubwa ukilinganisha na kipindi cha nyuma na sasa, mwitikio wake ni mkubwa, wananchi wengi wameshaboresha vyoo. Umuhimu wa kwamba usafi unahitajika ndio nguzo ya kwanza kwenye ngazi ya jamii.
Na wale ambao wamekuwa wakikaidi huwa mnawafanya nini?
Kwa wale ambao wanakaidi tunawatoza faini. Kwa kutokuwa na choo bora, faini yake tunamtoza mtu shilingi 50,000 kutokuwa na choo bora.
Je, ni elimu peke yake iliyotolewa imewaingia watu au faini ndizo zimewafanya wakabadilika? Hapa mwenyekiti huyo analielezea swala hilo.
Watu kinachowafanya sio faini hiyo, ni elimu. Ila kwa wakaidi ndio tunafanya hivyo.
Okay.
Ila kikubwa ni elimu. Unaweza ukakuta mtu labda anacho ila ni cha kutumbukiza, japo ni wachache kabisa, na ndio tunavifuta hivi. Unakuta cha kutumbukiza lakini kina sakafu. Kwa hiyo tunafuta ile habari ya kwamba mtu awe na choo cha kutumbukiza. Tunahitaji choo chenye sinki, chenye bomba ambacho shimo lake liko nje ya choo.
Kutoka hapa Lupila wilayani Makete mkoani Njombe, mimi ni Edwin Moshi wa Green FM TV.